Awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametuwezesha kuhitimisha shughuli zote za mkutano wa saba wa Bunge la 12 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tukiwa buheri wa afya. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii pia kukushukuru wewe binafsi kwa kuongoza vema mijadala ya mkutano huu wa saba wa Bunge la 12. Wabunge mtakubaliana nami kwamba katika kipindi hiki kifupi Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, mbunge wa Mbeya mjini, toka ashike wadhifa wa Spika la Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameonyesha ukomavu, hodari na umakini mkubwa katika kuliongoza bunge hili tukufu. Mheshimiwa Spika, vile vile niwapongeze sana Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu, mbunge wa Ilala na naibu spika wa Bunge la 12 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mwenyekiti wa bunge Mheshimiwa David Mwakiposa Kihenzile, mbunge wa Mufindi Kusini, pamoja na Mheshimiwa Najma Murtaza Giga, mbunge wa viti maalum, kwa kuonesha umahiri na weledi mkubwa katika kumsaidia Mheshimiwa Spika kuhakikisha shughuli zote za mkutano huu zinakamilika kama zilivyopangwa. Mheshimiwa Spika, kipekee ninawapongeza sana waheshimiwa mawaziri kwa kuwasilisha kwa umahiri mkubwa hoja za bajeti ya wizara zao, kutoa ufafanuzi wa kina katika kujibu hoja mbalimbali zilizowasilishwa na waheshimiwa wabunge wakati wa mijadala ya hoja hizo. Ni matumaini yangu kwamba baada ya kuhitimishwa kwa shughuli za mkutano huu, sasa watakwenda kusimamia ipasavyo sekta zao ili kuhakikisha bajeti zilizowasilishwa zinagusa maeneo ya msingi na maslahi mapana ya Watanzania. Mheshimiwa Spika, kwa upande mwingine nitakuwa mchoyo wa fadhila endapo sitotambua ushiriki mzuri wa michango ya waheshimiwa wabunge wenzangu wakati wote wa mkutano huu tangu ulipoanza tarehe 5 Aprili mwaka 2022. Nawashukuru sana waheshimiwa wabunge, kwani michango na ushiriki wenu umekuwa chachu katika kufanikisha shughuli za mkutano wa saba wa Bunge la 12 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hususani katika kutekeleza kikamilifu wajibu wetu wa kikatiba wa kupitia, kujadili na kupitisha mpango wa bajeti ya serikali kwa mwaka 2022/2023. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii pia kuhakikishia waheshimiwa wabunge kwamba serikali kwa upande wake itazingatia maoni na ushauri wenu kwa ajili ya kulinda maslahi mapana ya Watanzania. Aidha, nitoe wito kwa waheshimiwa wabunge kwa katika kipindi hiki tunaporejea majimboni kwetu, tukawe mabalozi wazuri kwa wananchi tunaowatumikia kuhusu mambo mengi muhimu yaliyojiri katika kipindi chote cha mkutano huu, hususani mipango na mwelekeo wa serikali katika kipindi cha mwaka wa fedha 2022/2023. Salamu za pole. Mheshimiwa Spika, tarehe 24 Aprili mwaka huu wa 2022, wakati tukiendelea na shughuli za mkutano wa saba wa bunge lako tukufu, tulipokea taarifa ya kifo cha Mheshimiwa Irene Ndyamukama aliyekuwa mbunge wa viti maalum kupitia Chama cha Mapinduzi kilichotokea katika hospitali ya Tumbi iliyoko Kibaha mkoani Pwani. Hivyo basi, nami kwa masikitiko makubwa naungana tena na waheshimiwa wabunge wenzangu kutoa salamu za pole kwako wewe Mheshimiwa Spika, kwa ndugu, jamaa na marafiki wa marehemu kufuatia kuondokewa kwa mpendwa wetu. Mheshimiwa Spika, katika kipindi hicho pia tumeshuhudia kutokea kwa ajali mbalimbali za vyombo vya usafiri vikihusisha pikipiki, magari, treni na kadhalika. Ajali hizo zimesababisha vifo vya wapendwa wetu, uharibifu wa mali na pengine ulemavu. Kwa msingi huo, nitoe pole kwa Watanzania wenzangu waliopoteza wapendwa wao na wengine kupata majeraha kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo matukio ya ajali za vyombo vya usafiri, na niwatakie afya njema na uponyaji wa haraka wale wote waliojeruhiwa, na tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu mahala pema peponi. Amina. Mheshimiwa Spika, sambamba na kupitia, kujadili na hatimaye kupitisha mpango na bajeti ya serikali kwa mwaka wa fedha 2022/2023, bunge lako tukufu pia lilipata fursa ya kupokea maswali kutoka kwa waheshimiwa wabunge na kutolewa majibu kutoka upande wa serikali.
Shughuli nyingine zilizoelekezwa ni kujadili na kupitisha miswada ya sheria, maazimio ya Bunge na kupokea kauli za serikali katika kutolea ufafanuzi hoja kadhaa zilizoibuliwa na waheshimiwa wabunge ambazo zilihitaji kupata kauli ya serikali. Mheshimiwa Spika, katika mkutano wa saba Bunge la 12 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jumla maswali 487 ya msingi na mengine 2115 ya nyongeza yaliulizwa na waheshimiwa wabunge na kujibiwa na serikali. Hali kadhalika jumla ya maswali 19 ya papo kwa papo yaliulizwa na wabunge na kujibiwa na Waziri Mkuu. Mheshimiwa Spika, jumla miswada ya sheria minne iliweza kujadiliwa na kupitishwa na bunge lako tukufu. Mswada wa marekebisho ya sheria mbalimbali namba 2 wa mwaka 2022 na mswada wa sheria ya marekebisho ya usimamizi wa rasilimali za maji wa mwaka 2022 ilisomwa kwa mara ya kwanza. Mheshimiwa Spika, vile vile mswada wa sheria ya fedha wa mwaka 2022 na mswada wa sheria ya kuidhinisha matumizi ya serikali ilisomwa kwa hatua zake zote. Maazimio. Mheshimiwa Spika, vile vile bunge lako tukufu lilifanikiwa kujadili na kupitisha maazimio matatu ya bunge yafuatayo. Azimio la kwanza ni azimio la bunge la kumpongeza Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuwa miongoni mwa viongozi wenye ushawishi mkubwa duniani na kupewa tuzo ya juu ya mjenzi mahiri wa Babacar Ndiaye kufuatia mafanikio makubwa katika ujenzi wa miundombinu. Azimio la pili ni azimio la bunge la kuipongeza timu ya taifa ya wanawake ya mpira miguu Serengeti Girls baada ya kufuzu michuano ya kombe la dunia itakayofanyika nchini India mwaka huu. Na azimio la tatu ni azimio la bunge la kuipongeza timu ya taifa ya mpira miguu ya wenye ulemavu Tembo Warriors kufuatia kufuzu kwao michuano ya kombe la dunia itakayofanyika mwaka huu nchini Uturuki. Kauli za serikali. Mheshimiwa Spika, kwa kuzingatia kanuni ya 56 ya kanuni ya kudumu ya bunge za mwaka 2020, waheshimiwa mawaziri walitoa kauli rasmi za serikali bungeni ikiwa ni ufafanuzi wa hoja mbalimbali zilizoibuliwa na waheshimiwa wabunge. Hoja hizo zilizohusu baadhi ya mambo yaliyotokea nchini na kugusa moja kwa moja maslahi ya wananchi. Kauli hizo zilitolewa kama vile ifuatavyo. Kutoka Wizara ya Nishati. Mheshimiwa Spika, kupitia mkutano huu, Mheshimiwa January Yusuf Makamba mbunge, waziri wa nishati, alitoa kauli ya serikali bungeni kuhusu kupanda kwa bei za mafuta na hatua zilizochukuliwa kushughulikia swala hilo. Serikali pamoja na mambo mengine kukabiliana na changamoto hiyo ikiwemo kutoa ruzuku ya shilingi bilioni 100 ili kupunguza makali ya bei ya mafuta hapa nchini. Eneo la pili ni Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Mheshimiwa Spika, vile vile Mheshimiwa Hamad Masauni mbunge, waziri wa mambo ya ndani ya nchi, alitoa kauli ya serikali bungeni kuhusu Watanzania walioko nje ya nchi kurudi nchini kushiriki shughuli za ujenzi wa taifa. Kauli hiyo imezingatia kauli mzuri ya kisiasa, kuzingatia hali nzuri ya kisiasa na kiusalama nchini pamoja na hatua za dhati zilizochukuliwa na Mheshimiwa Rais katika kuhakikisha ya awamu ya sita. Mheshimiwa Spika, leo tunaelekea kuhitimisha shughuli za mkutano wa saba wa Bunge la 12. Aidha, kupitia mkutano huu pamoja na mambo mengine, Bunge lako tukufu limefanikiwa kupitia, kujadili na kupitisha mpango na bajeti ya serikali wa mwaka 2022/2023. Bajeti tuliyoipitisha imeendelea kututhibitishia nia njema, uthubutu wa hali ya juu na azma ya kweli ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kutekeleza mipango na mikakati mbalimbali yenye lengo la kuwaletea Watanzania maendeleo ya haraka sambamba na kuwakwamua kiuchumi. Mheshimiwa Spika, mengi yameelezwa na kufafanuliwa na waheshimiwa mawaziri wakati wakiwasilisha hoja za bajeti ya serikali zao, na wakati mwingine hata waheshimiwa wabunge wakati walipokuwa wakichangia hoja mbalimbali zilizowasilishwa na serikali kupitia kwa waheshimiwa mawaziri. Kwa lugha nyingine, kupitia hotuba hii ya kuhitimisha shughuli za serikali zilizopangwa kwenye mkutano wa saba Bunge la 12, nisingependa kurudia kile kilichowakilishwa, kilichojadiliwa wakati wote wa mkutano huu. Mheshimiwa Spika, hata hivyo niruhusu nitumie fursa hii kugusia kwa uchache baadhi ya mambo ya msingi ambayo yataakisi taswira, dhamira, nia, uthubutu, maono na azma ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kuhakikisha kuwa Taifa letu linapiga hatua za haraka za maendeleo ndani ya kipindi kifupi. Miongoni mwa mambo hayo ni ujio wa filamu ya Royal Tour, ujenzi wa miradi ya maji katika miji 28 na kuwekwa saini kwa makubaliano ya awali ya utekelezaji wa mradi wa usindikaji gesi asilia LNG. Filamu ya Royal Tour. Mheshimiwa Spika, bunge lako tukufu litakubaliana nami kwamba sekta ya utalii imeendelea kupata mafanikio makubwa, hususani kufuatia uzinduzi wa filamu ya Royal Tour ya tarehe 28 mwezi wa 4 mwaka 2002 iliyozinduliwa jijini Arusha. Filamu hiyo ya kihistoria imekuja katika kipindi muhimu ambacho sekta ya utalii na huduma ilikumbwa na athari za Uviko 19. Hivyo ujio wa filamu hiyo umechangia kuimarisha shughuli za utalii na kusaidia kwa kiwango kikubwa kuondoa sintofahamu nyingi kuhusu urithi na utalii ulioko Tanzania. Mheshimiwa Rais ameweza kuonesha uhalisia wa nchi yetu kuanzia vivutio vya biashara, utalii, madini na hata sanaa na utamaduni wetu. Mheshimiwa Spika, matunda ya jitihada hizo za Mheshimiwa Rais yameanza kuonekana hususani kwenye sekta ya utalii na huduma ambazo watalii na wawekezaji katika maeneo mbalimbali duniani wameanza kumiminika kuja hapa nchini. Mathalani, watu maarufu wakiwemo wachezaji wa mpira miguu kutoka ligi kuu mashuhuri barani Ulaya na ligi ya mpira wa kikapu nchini Marekani wametembelea katika mbuga zetu katika kipindi hicho. Kadhalika, wakala wa utalii zaidi ya 30 kutoka katika masoko ya utalii yakiwemo Marekani, Israeli, Ufaransa na Lithuania wamehamasika kuja nchini ili kujifunza na kujionea vivutio mbalimbali vya utalii kwa lengo la kuvitangaza nchi yetu. Mheshimiwa Spika, katika hatua nyingine, mwezi Aprili mwaka 2022 serikali iliingia makubaliano na jiji la Dallas lililoko nchini Marekani kwa lengo la kuimarisha ushirikiano kwenye masuala ya utalii, biashara na uwekezaji. Hatua hiyo inalenga kufungua fursa za usafiri wa anga kwa kuwezesha safari za moja kwa moja za ndege kutoka Tanzania hadi Dallas, Marekani. Mheshimiwa Spika, lengo la serikali ni kuendelea kuimarisha miundombinu mbalimbali ya utalii nchini ili kufikia lengo la kuvutia watalii milioni 5 kwa mwaka sambamba na mapato ya dola za Marekani bilioni 6 ifikapo mwaka 2025. Kuongezeka kwa idadi ya wageni wanaotembelea Tanzania kutaimarisha sekta ya utalii na huduma nchini na hivyo kutengeneza fursa nyingi zaidi za ajira, kuwakwamua wananchi kiuchumi na kujenga uchumi imara na shindani. Ujenzi wa miradi ya maji miji 28. Mheshimiwa Spika, itakumbukwa kuwa tangu Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Rais wetu mpendwa alijipambanua na mpango maarufu wa kumtua ndoo mama kichwani. Dhamira hiyo ya Mheshimiwa Rais iliendelea kudhihirisha kwenye utekelezaji wa miradi ya ujenzi wa miradi ya maji katika miji 28 uliozinduliwa tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka huu 2022. Mheshimiwa Spika, utekelezaji wa mradi huo wenye thamani ya dola za Marekani milioni 500 utachangia kwa kiwango kikubwa katika kutatua changamoto ya upatikanaji wa maji kwenye miji iliyobainishwa ya Tanzania bara na Zanzibar. Mradi huo wa maji ambao ni mkubwa zaidi kuwahi kutokea nchini kwa wakati mmoja, utakapokamilika utahakikishia upatikanaji wa huduma ya maji safi na usafi wa mazingira kwa wananchi wapatao milioni 6. Mheshimiwa Spika, sambamba na upatikanaji wa huduma za maji safi na usafi wa mazingira, miradi hiyo pia itakuwa chachu kwenye kuvutia uwekezaji hususani viwanda. Serikali kwa upande wake itahakikisha kuwa ujenzi wa miradi ya maji kwenye miji 28 unafungua fursa nyingine za kiuchumi zikiwemo ajira kwa wananchi wetu hasa kwenye maeneo ambayo miradi hiyo itatekelezwa. Hivyo basi, nitumie fursa hii kuwasihi Watanzania wenzangu kuchangamkia fursa zitakazojitokeza wakati wa utekelezaji wa miradi hiyo ili kujiongezea kipato kwa kujikamua kiuchumi. Mheshimiwa Spika, kwa mantiki hiyo niwasihi viongozi na waheshimiwa wabunge wenzangu tushirikiane katika kuimarisha usimamizi wa miradi hii pamoja na kuhakikisha kwamba wakandarasi wanakamilisha miradi hiyo kwa wakati ili miradi hiyo iweze kutoa huduma iliyotarajiwa kwa wananchi wetu. Lakini vile vile niwasihi waheshimiwa wabunge wenzangu kuwa vinara katika kuhakikisha kuhamasisha wananchi kutunza mazingira na kuacha kufanya shughuli za kibinadamu katika vyanzo vya maji, kwani uhifadhi wa mazingira ndio msingi wa uendelevu wa upatikanaji wa maji safi na salama. Utekelezaji wa mradi wa usindikaji gesi asilia LNG. Mheshimiwa Spika, sote tumekuwa miongoni mwa mashuhuda wa kusuasua kwa muda mrefu kuanza kwa utekelezaji wa mradi wa uchakataji gesi asilia. Kwa msingi huo, nitumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kufanikiwa kutegua kile kitendawili cha muda mrefu cha lini ungekuwa utekelezaji wa mradi wa uchakataji wa gesi asilia ungesimama kwa muda mrefu. Mheshimiwa Spika, kufuatia juhudi kubwa zilizofanywa na serikali ya awamu ya sita, tarehe 11 mwezi huu wa sita tulishuhudia kuingiwa kwa makubaliano ya awali ya mkataba wa nchi hodhi na kampuni za kimataifa za ufuatiliaji mafuta kwa ajili ya utekelezaji wa mradi wa LNG. Katika kuhakikisha azma ya Mheshimiwa Rais inatimia, nitumie nafasi hii kutoa wito kwa viongozi na watendaji wa sekta husika kuhakikisha kuwa utekelezaji wa mradi wa LNG unaleta manufaa yaliyokusudiwa kwa taifa letu, ikiwa ni pamoja na kuongeza mapato ya serikali yatokana na mauzo ya gesi, kuzalisha ajira za muda mfupi na za kudumu na kuimarisha mapato ya uchumi na Watanzania kupitia mauzo ya bidhaa na huduma mbalimbali wakati wa utekelezaji wa mradi. Mheshimiwa Spika, serikali kwa upande wake itaendelea kuhakikisha kuwa inavutia wawekezaji wanaokadiriwa kuwa na thamani ya zaidi ya dola za Marekani bilioni 30 kutoka nje kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huo. Lakini vile vile naielekeza Wizara ya Nishati kuhakikisha kuwa inatumia vyema fursa ya uwepo wa mradi wa LNG kuimarisha uzoefu wa Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania TPDC katika shughuli za gesi pamoja na kuwezesha upatikanaji wa gesi asilia iliyochakatwa kwa ajili ya matumizi ya majumbani. Ujenzi wa mji wa serikali. Mheshimiwa Spika, itakumbukwa kuwa katika mwaka wa fedha 2021/22 Mheshimiwa Rais aliridhia takriban shilingi bilioni 600 zitumike kwa ajili ya awamu ya pili ya ujenzi wa majengo 25 ya wizara na taasisi kwenye mji wa serikali uliopo Mtumba jijini Dodoma. Hivyo basi, nitumie fursa hii kuliarifu bunge lako tukufu kwamba ujenzi huo unaendelea vizuri na hadi kufikia tarehe 24 Juni 2024 umefikia kati ya wastani wa asilimia 30 hadi asilimia 56. Mheshimiwa Spika, nitumie nafasi hii kuhimiza wizara na taasisi kuhakikisha wanaimarisha usimamizi ili ujenzi ukamilike ndani ya muda uliopangwa. Nitoe rai pia kwenu waheshimiwa wabunge, mnapoondoka hapa bungeni mpate muda kidogo wa kutembelea na kuona kazi nzuri inayoendelea kwenye mji huo. Uwajibikaji katika tawala za mikoa na serikali za mitaa. Mheshimiwa Spika, katika kuhakikisha dhamira nzuri ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa inayojiakisi kwenye mpango wa bajeti ya serikali mwaka 2022/23 inafikiwa, serikali imejipanga vyema kuendelea kusimamia suala la uwajibikaji katika utumishi wa umma. Mikakati iliyopo katika kuimarisha uwajibikaji hususani kwenye tawala za mikoa na serikali za mitaa ni kama ifuatavyo. Moja, kuongeza bajeti ya matumizi mengine katika ofisi ya wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya kutoka shilingi bilioni 57.44 hadi shilingi bilioni 79.09 ili kuwezesha utekelezaji wa majukumu ya ofisi hizo sambamba na ongezeko hilo la bajeti katika mwaka wa fedha 2022/23. Serikali pia imehuisha muundo wa serikali za mikoa kwa kuboresha iliyokuwa sehemu ya usimamizi wa serikali za mitaa na kuwa sehemu ya management, ufuatiliaji na ukaguzi ili kuimarisha ufuatiliaji wa mapato, matumizi na utekelezaji wa miradi katika mamlaka ya serikali za mitaa. Lakini mbili, ni kuendelea kuwajengea uwezo wa waheshimiwa mamea, wenye viti wa halmashauri na miji, madiwani, maafisa tarafa na watendaji wa kata kupitia programu ya uimarishaji tawala za mikoa na mamlaka ya serikali za mitaa. Lengo ni kuongeza uelewa wa majukumu yao kisheria, kuimarisha mahusiano yao na viongozi wa kisiasa na kusimamia ipasavyo miradi ya maendeleo inayotekelezwa kwenye maeneo yao pamoja na ukusanyaji wa mapato. Lakini tatu, kupima utendaji wa wakurugenzi na wakuu wa idara kwa kutumia viashiria muhimu, hususani usimamizi wa mapato na makusanyo ya ndani, upelekaji wa fedha kwenye miradi ya maendeleo, usimamizi wa mikopo ya asilimia 10 ikiwa ni pamoja na marejesho yake, usimamizi wa miradi ya maendeleo na uzuiaji wa utekelezaji wa hoja za ukaguzi zilizoibuliwa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG. Masuala ya ufuatiliaji na tathmini. Mheshimiwa Spika, eneo jingine lenye lengo la kuimarisha utendaji na uwajibikaji serikalini ni tasnia ya ufuatiliaji na tathmini. Tasnia hii mtambuka inahitaji uwepo wa mifumo na miundo imara ambayo itawezesha kujenga misingi thabiti wa usimamizi na utendaji kazi wa serikali. Kwa kuzingatia hilo, serikali inaendelea kujenga mfumo na miundo ya uwezeshi katika eneo la ufuatiliaji na tathmini ili kuboresha utendaji kazi unaojali matokeo. Mheshimiwa Spika, hatua hizo zinajumuisha kupitia upya miundo na majukumu ya wizara, idara zinazojitegemea, wakala za serikali, mashirika ya umma sekretarieti za mikoa na mamlaka ya serikali za mitaa katika eneo la ufuatiliaji na tathmini ili kuziimarisha pamoja na kujenga uwezo wa watumishi katika eneo hilo. Mheshimiwa Spika, katika hatua nyingine, serikali imeanza maandalizi ya sera ya ufuatiliaji na tathmini kwa kuzihusisha taasisi simamizi zinazohusiana na ufuatiliaji na tathmini ili kuchambua usimamizi wa mipango ya maendeleo na utendaji wa serikali kwa ujumla wake. Mheshimiwa Spika, sambamba na hatua hizo, tayari serikali imekamilisha mfumo wa kitaifa wa usimamizi wa miradi ya maendeleo ambao utaanza kutumika mwezi Julai mwaka huu wa 2022. Mfumo huo pamoja na mambo mengine utasaidia serikali kuimarisha ufuatiliaji na tathmini katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo na hivyo kuongeza tija na thamani ya matumizi ya fedha ya umma kwenye miradi husika. Mheshimiwa Spika, vile vile serikali imehuisha muundo wa mgawanyo wa majukumu wa ofisi ya Waziri Mkuu hususan kwa upande wa sera, uratibu na Bunge ili kuimarisha jukumu la ufuatiliaji na tathmini. Lengo hapa ni kuhakikisha kuwa taarifa za ufuatiliaji na tathmini kutoka katika wizara na taasisi za serikali zinafanyiwa uchambuzi wa kina pamoja na kutoa mrejesho kuhusu utendaji wa serikali. Mheshimiwa Spika, nitoe wito kwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Management na Utumishi wa Umma na Utawala Bora kushirikiana kwa karibu na Ofisi ya Rais TAMISEMI, Ofisi ya Waziri Mkuu na Wizara ya Fedha na Mipango kufanyia kazi changamoto ya uhaba wa wataalamu wa ufuatiliaji na tathmini, kazi ya kutathmini kufanyika kwa ufanisi na uwepo wa mifumo mingi ya ukusanyaji wa taarifa hizi zenyewe zenye kuathiri ubora wa takwimu. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea kufanya tathmini ya ujuzi unaohitajika, kufanya tathmini ya mifumo ya ufuatiliaji na tathmini iliyopo kwenye taasisi za serikali, lakini pia kuandaa kanzi data ya watumishi wenye utaalamu wa masuala ya ufuatiliaji na tathmini, kuongeza matumizi ya teknolojia ya habari mawasiliano TEHAMA kwenye ufuatiliaji na tathmini na kuimarisha vitengo vya ufuatiliaji na tathmini ili kujenga mfumo jumuishi wa ufuatiliaji na tathmini ambao utawezesha kufuatilia, kuchambua na kupata taarifa halisi kwa wakati za utendaji wa serikali. Ulinzi wa hifadhi wa mazingira. Mheshimiwa Spika, swala kulinda na kuhifadhi mazingira limeendelea kuwa moja ya vipaumbele muhimu vya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais katika hotuba zake mbalimbali ndani na nje ya nchi amekuwa akisisitiza umuhimu wa kulinda na kuhifadhi mazingira kwa ustawi wa jamii yetu na kwa maendeleo ya nchi yetu. Mheshimiwa Spika, mabadiliko ya tabia nchi na shughuli za kibiashara ambazo si za kibinadamu ambazo sio endelevu na rafiki kwa mazingira, zikiwemo ukataji wa miti hovyo, uvamizi na uharibifu wa mapori tengefu, ukataji wa miti holela kwa ajili ya uchomaji wa mkaa, uvamizi na uharibifu wa vyanzo vya maji pamoja na uchomaji moto misitu yetu zimekuwa zikichangia sana uharibifu wa mazingira nchini. Jitihada zinazofanywa na serikali kuhifadhi mapori yetu ni katika kulinda tunu zilizopo kwenye maeneo muhimu kama vile Loliondo, Ngorongoro, Selous, Ruaha, Katavi na kadhalika. Pori tengefu la Loliondo. Mheshimiwa Spika, pori tengefu la Loliondo lenye ukubwa wa kilomita za mraba 4000 limekuwa likitumiwa na wananchi kuendeshea shughuli za kibinadamu kama vile kilimo, ulishaji wa mifugo na makazi. Serikali kwa upande wake imeendelea kulitumia katika shughuli za uhifadhi na utalii. Aidha, matumizi yasiyo rafiki yamekuwa chanzo cha kuharibika kwa mfumo wa ekolojia wa pori hilo. Mheshimiwa Spika, pori tengefu la Loliondo ni muhimu kwa ajili ya kulinda mfumo wa ekolojia ya Serengeti, ikiwemo maeneo ya mazalia, makazi na mapitio ya makundi makubwa ya nyumbu wahamao. Sababu kubwa ya kuanzishwa kwa hifadhi ya taifa Serengeti ni kuhifadhi mzunguko wa nyumbu ambao kwa kiasi kikubwa uko upande wa Tanzania na umuhimu wake kama urithi wa dunia. Serikali imekuwa ikifanya mabadiliko pale ambapo inaonekana mzunguko huo uko hatarini na hivyo kuhakikisha kuwa unalindwa kikamilifu. Mheshimiwa Spika, maeneo muhimu yanayohitaji kuhifadhiwa kwa lengo la kulinda mzunguko wa nyumbu ni maeneo ya mazalia na mapitio kwenye eneo la kilomita za mraba 1500 za pori tengefu la Paloret lililoko ndani ya pori tengefu la Loliondo. Maeneo mengine muhimu ya vyanzo vya maji ambayo huingiza maji kwenye mito mikuu mitatu ya Nyabogati, Paloret yenyewe na Gurumeti. Mheshimiwa Spika, Uhifadhi wa maeneo haya ni muhimu ili kuinusuru ikolojia ya Serengeti ikiwemo bonde la Seronera ambako mito hii humwaga maji yake na ndipo chanzo cha utalii ndani ya hifadhi ya taifa Serengeti. Kadhalika, eneo hili la Palolet lililoko ndani ya pori tengefu la Loliondo linalopakana na hifadhi ya taifa Serengeti limeendelea kuwa eneo muhimu kwa ajili ya mtawanyiko wa wanyamapori hususani nyumbu, pundamilia na pofu. Mheshimiwa Spika, shughuli za kibinadamu kama vile kilimo, ufugaji na makazi zimekuwa chanzo cha uharibifu wa ikolojia niliyoieleza awali, ambayo ni muhimu katika kuhakikisha kwamba uendelevu wa hifadhi zetu hususani Serengeti. Vile vile shughuli hizo zimechangia uharibifu wa uoto wa asili na kusababisha kukosekana kwa malisho ya maji, kupunguza uwezo wa kiuchumi wa wafugaji. Aidha, ongezeko la mifugo limesababisha maeneo yote ya vyanzo vya maji na mito kuharibika. Uharibifu huo mkubwa wa mazingira pia umekuwa chanzo cha wanyamapori kutoweka.